Safi.
Mzima.
Alhamdulillah.
Mbona kinyonge sana?
Unajua kama ulivyoona huko ndani
Yaani kimetokea nini? Mimi nilikuwa huku nje muda mrefu. Ni hadithi.
Tumefungwa.
Mmefungwa
Kiroasia tumefungwa, tumefunga goli 3-0. Yeah.
nyumbani.
Nyumbani.
Mnasemaga kwa Mkapa hatoki mtu, imekuwaje?
Kwa Mkapa hatoki mtu, ila inategemea kwanza, inategemea na kocha mwenyewe. Je, atakuja kusimamia kwa Mkapa hatoki mtu? Ukiangalia tumeanza mfumo ambao hatujaangalia kwamba urefu na uzoefu wa watu wenyewe. Ina maana Raja Casablanca ni watu ambao wako vizuri, si ndio? Ni warefu, mipira ya juu, mipira ambaye mipira iliyokufa wanajua kuitengeneza, na goli tulilofungwa ni goli ambao mabeki hawajajua kukaa sawa. Pili, tumekuwa na mara nyingi sana mashabiki tunasemaga kwamba Robertinho aje kwa mfumo ule ule ambaye mashabiki sisi tuliozoea. Alikuwa anatakiwa aanzishe Sakho aanzie nje. Sawa?
Kwa nini sasa kuanzie nje?
Sakho akianzia nje anakuwa anasoma mchezo vizuri. Pili, akiingia dakika 65 anaingia, yani timu pinzani hoi, mikimbio yake inakuwa inazaa matunda. Kwa hiyo tumeona michezo mingi sana kama Malawi, tuliona michezo yake ilizaa matunda ila akianzia nje. Kwa hiyo angefanya kitu cha kuanzisha dabo, akaweka Boko pamoja na Phiri. Ina maana Boko anacheza 9, Phiri anacheza 10. Ina maana Chama anacheza 8. Huyu Saido Ntibazonkiza anacheza 7. Kwa hiyo kocha ameanzisha striker mmoja kwa kujiamini kwamba ataweza kuamudu. Kwa hiyo kwa mabeki hawa sasa hawawezi yaani hawawezi kumudu mabeki hawa ambaye ni mabeki wa Raja Casablanca. Ina maana tumezidiwa.
Tumezidiwa leo.
Yani tumezidiwa.
Nakiri hilo.
Yani mimi kwangu mimi ushabiki wangu nimezidiwa, yani nimezidiwa. Yeah.
Matumaini yako sasa kuelekea katika mchezo mwingine, kwa sababu tayari Raja atakuwa anaongoza akiwa na alama 4, lakini anayemfuata ni Horoya 6, Raja Horoya 4.
Horoya amepata pointi 4. Kwangu mimi hapa namwambia kama Robertinho atakuwa ananisikia, inabidi twende Uganda tufunge Vipers. Akija Mkapa afanye chonde chonde, yani afe kipa afe nani, tupate pointi 3. Sawa, zitakuwa pointi 6. Horoya akija Mkapa kafa, zitakuwa pointi 9. Horoya atakuwa amekufa, hatopata pointi ngapi? Pointi 9. Vipers hatopata pointi 9. Ina maana
Na hapo uombee mchezo wa Raja na Horoya, nao Horoya apoteze.
kwangu mimi, kwa ushabiki wangu na uelewa wangu wa mpira, Horoya hana mchezo mzuri wa kupata pointi mbele ya Raja Casablanca. Najua ndugu waandishi, yani mchezo wa Horoya alivyocheza mbele ya Simba na mchezo tumesikia ambaye amecheza leo, hamna mchezo ambao anaweza kupata pointi 3 mbele ya Raja Casablanca.
Kwa unaamini bado nafasi mnayo kama wana Simba?
Kwangu mimi kwa ushabiki wangu, naona bado nafasi tunayo, tusipoichezea kama tulivyochezea leo.
Leo kwani mlichezea nafasi?
Naona kama tumeichezea kwa sababu yani Robertinho alikuwa anatakiwa aweke double striker, si ndio? Ina maana double striker walikuwa wanatakiwa wawachanganye mabeki wa Raja Casablanca. Boko tunajua umri wake na kiwango chake kilipofikia tunakijua, hatuwezi kumlaumu, ila anatakiwa support kila game, sio kimataifa, hata ligi kuu akianza anatakiwa support. Tuliona michezo mingi sana ambao Boka alianza pamoja na Phiri au pamoja na Bareka ambao anaweza kumsupport. Tuliona tunapata matokeo. Kwangu mimi Robertinho amekosea. Kama atanisikia kweli, kwangu mimi amekosea, angeanzisha double striker tukapata matokeo. Na baada ya kuingiza Phiri tumeona tumepiga shot on target 2.
Okay.
Ehe.
Shukrani sana.